Wazanzibari, kama mtaulizwa na chama cha CUF nini mnahitaji, basi wallahi jibuni mambo mawili. Jambo la kwanza, kiambieni chama cha CUF tunataka mamlaka kamili. Jambo la pili, waambieni CUF tunataka tukushaniwe historia yetu ya Zanzibar. Visiwa vya Unguja na Pemba ndivyo vilivyofanya jina la Zanzibar hivi sasa kikiwa vina wastani wa watu wechi 1.5 milioni, sawa na 1,500,000. Visiwa hivi vilianza serikali mnamo karne ya 11. Serikali kaskazini Unguja akitawala Muhammad Ali, kusini Unguja akitawala Hassan Ali. Mnamo karne ya 15 utawala wa kienyeji ulifikia watawala 12 wakiwa watawala wanaume na wanawake. Miongoni mwao Muhammad Ali, Yusuf, Mwanamwema, Fatma, Mwana Mwana na kadhalika. Muda mdogo mgeni rasmi, lakini hii ni shughuli ambayo inataka hivi sasa waelezwe vijana wetu historia ya visiwa vya Zanzibar. Karne ya 15 mtawala Mwanamwema anavamiwa na Mreno. Karne ya 15 akatawala Mreno, alipigana na Wazanzibari mara tatu, Wazanzibari wakishindwa. Mpaka karne ya 19, mnamo mwaka 1805 Wazanzibari wakakutana katika kijiji cha Mpapa, hivi sasa wilaya ya Kati Unguja. 1805 sawa na 1223 Alhijra. Wakafanya mkutano pale namna gani waweze kumtoa Mreno katika visiwa hivi. Kikaundwa chombo katika kijiji kimoja kikiitwa Shahaji. Hivi sasa ni rasmi kijiji hicho hakiko, kimeghariki. Chombo kikapewa jina la Shapa. Reference, ushahidi, nenda ndogo mjini Zanzibar utakuta chombo kimeandikwa Shapa, kwa maana ya Sha Shahaji, Pa Pwani, wilaya ya Kati Unguja. Chombo hicho kilikuwa na madhumuni ya kwenda kumchukua mfalme Oman Maskat. Wale wanaosema kwamba Waarabu wameivamia Zanzibar tunawafahamisha. Chombo kiliundwa 1805 na nahodha maskini akapewa unahodha kijana wa Tumbatu akiitwa Makame wa Kidazi. Chombo hicho madhumuni kwenda kumchukua Said bin Said Oman Maskat. Chombo kikasafiri. Baada ya kuundwa chombo hicho, mheshimiwa mgeni rasmi, ilifanzwa kafara kama hivi ifuatavyo: Kifanifani mbili marijani tunakwanga nyota 10 na fumbato na moja haipo, yenda kutajiri kutajiri wapi? Pemba na Unguja, Makame wa Kidazi. 1805. Chombo hicho kiliondoka Shahaji kikaelekea upande wa mashariki ili kukimbia kambi ya Mreno ambayo ilikuwa imejengeka Fukuchani. Ukitaka rift nenda Fukuchani utaona mabaki ya ngome za Mreno. Said bin Said anaingia visiwa vya Zanzibar baada ya kukubaliana na Wazanzibari mnamo mwaka 1806. Akatawala Zanzibar Said bin Said chini ya matakwa ya Wazanzibari.
Alikuja kwa kufungwa mikataba. Waarabu wakatawala 12 kutoka 1806 mpaka 1963, watawala 12 kama wafuatavyo. Said bin Said alitawala miaka 50. Majid bin Said akatawala miaka 14. Barghash bin Said akatawala miaka 18. Khalid bin Barghash akatawala siku 2. Ali bin Said Khalifa bin Said akatawala miaka 3 na Ali bin Said miaka 3. Hemed bin Suwaid miaka 3. Humud bin Muhammad miaka 6, Ali bin Humud miaka 9. Khalifa bin Harub miaka 49, Abdallah bin Khalifa miaka 3 na Jamshid bin Abdallah miezi 3. Baada ya hapo mapinduzi ya Zanzibar yakafanyika tarehe 12 Januari